Katika hali ya sintofahamu, ajali nyingine tena kubwa ya moto imetokea huko mkoani Shinyanga katika wilaya ya Kahama, maeneo ya Shunu, na inatajwa kuwa dereva gari hilo ameokoka katika ajali hiyo, lakini ni majeruhi ambapo amelazwa katika hospitali ya wilaya katika mji huo wa Kahama. Chanzo cha ajali kinatajwa kuwa ni ajali ndogo iliyotokea nyuma ya lori hilo iliyosababishwa na gari ndogo kumgonga dereva wa bodaboda, na baadaye madereva bodaboda wenzie na yule aliyegongwa na gari hiyo ndogo kuanza kumkimbiza huyo dereva wa gari ndogo ili kumkamata, lakini ni jambo ambalo limeweza kusababisha ajali hii nyingine kubwa baada ya gari ile ndogo katika hali ya kulikimbia lile gharika la madereva bodaboda, amejikuta akimovertake huyu dereva wa gari kubwa, kitu ambacho kimesababisha huyu dereva wa gari kubwa kuyumba na kujikuta akianguka katika shimo lililoko pembezoni mwa barabara hiyo, maeneo ya kiwanda cha pamba kijulikanacho kama Fresho. Na inatajwa gari hilo la mafuta lilikuwa linatoka Dar es Salaam kuelekea Rwanda. Na katika ajali hiyo ni kwamba gari limeweza kuteketea lote kwa moto kama unavyoweza kushuhudia hapo mtazamaji, ila mtu mmoja ndiye ameweza kufariki katika tukio hili ambaye anatajwa kuwa Tanboy, japo maelezo ya mashuhuda mbalimbali wanaeleza kwamba walikuwemo watu watatu. Kwa mujibu wa maelezo ya dereva, yeye anasema walikuwa ni watu wawili tu ndani ya gari hilo. Baada ya kuhojiwa na jeshi la polisi, aliweza kufunguka na kusema kwamba watu waliokuwa ndani ya gari hilo ni yeye tu na Tanboy, na Tanboy ndiye ameweza kupoteza maisha. Tanboy anajulikana kwa jina la Eriki na ameweza kupoteza maisha katika tukio hili hapo. Kilichoonekana tu ni nguo zake, ila dereva yeye baada ya moto kutokea aliweza kukimbia ndani ya gari hilo kupanda juu ya mlima ambao ulikuwa unatokea katika shimo hilo ambapo ajali imeweza kutokea, na moto ulimfuata huko huko, hivyo ameweza kupata majeraha kadhaa hivi katika mwili wake. Anaendelea pia kupata matibabu huko katika hospitali ya wilaya ya mji wa Kahama. Endelea kubaki na Dbash TV na nina imani nitazidi kufikishia taarifa kamili kuhusiana na swala hili hapa ambalo limeweza kutokea huko Kahama baada ya ajali nyingine kubwa kutokea katika mkoa wa Morogoro, kitu ambacho kimeacha simanzi kubwa kwa Watanzania, na bado magari makubwa kama haya mafuta yanazidi kuanguka na kusababisha vifo vya watu mbalimbali. Hili ni jambo ambalo linashtua watu wengi na watu wanaanza kuyashtukia magari haya ya mafuta. Gari hili kubwa lilikuwa limeshehena mafuta ya aina ya diesel, na gari ile lililolipuka huko Morogoro ilikuwa imebeba petroli. Kwa hiyo hii watu wameweza kutaja kwamba ingekuwa ni petroli huenda ingeweza kuleta madhara makubwa, kwa sababu eneo lililozunguka ajali hiyo huko Kahama ni eneo ambalo lina miti mingi na uoto mwingi, hivyo moto ungeweza kusambaa na kupelekea kuwafikia watu mbalimbali. Na inataja kuwa watu ambao walikuwa karibu na eneo hilo, yani wananchi wanaoishi katika eneo hilo, walianza kukimbia kwa kubeba vitu vyao kwa kuhofia pengine moto unaweza kuwafuata huko majumbani kwao. Hivyo ndio taarifa ambayo imeweza kutokea, na nitazidi kufikishia baadhi ya mashuhuda ambao wameweza kushuhudia tukio hilo ili kuweza kujua zaidi hasa chanzo kikubwa cha ajali hiyo kilikuwa kinatokana na nini. Endelea kubaki na Dbash TV na mimi naitwa Dbash, na unaweza kunicheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambapo napatikana kama Dbashhussain, DBASHHUSSAIN.